Kuelekea mwaka 2025.
Ndio.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Simama pale ulipo.
Yes.
Simama, simama, simama.
Yes.
Simama pale ulipo.
Yes.
Simama, simama.
Yes.
Simama, simama.
Simama.
Are you ready?
Yes.
Mgeukie jirani yako mwambie, are you ready?
Uko tayari?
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 Mwambie uko tayari.
Yeah.
Uko tayari?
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 Yeah.
Are you ready?
Yeah.
Are you ready?
Yeah.
Moja, mbili, tatu.
Yes. Yeah. Yeah.
Let's go.
Yeah.
2019 tulikuwa na namna hiyo.
Aha.
20 ni namna hiyo.
Aha.
21 namna hiyo.
Aha.
22 namna hiyo.
Aha.
23 namna hiyo.
Aha.
24 ilikuwa namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Sasa mambo ndio hayo.
Sasa. Sasa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Yeah. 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 Yeah.
Ya, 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 ya.
Ay, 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 ay.
Ya, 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 ya.
Yeah.
Ya, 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 ya.
Yeah. Yeah.
My year of occupying.
Yeah, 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 Yeah.
Mwaka wangu wa kuoccupy ni mwaka wangu wa kujaza, ni mwaka wangu wa kujazwa, ni mwaka wangu wa kujaza, ni mwaka wangu wa kujaza.
Yeah. Yes. Wa kujazwa. Yeah. Wa kujazwa.
It is my year, my year of occupying, occupying, of occupying.
Yes. Ni mwaka wangu wa kujazwa. Wa kujazwa. Wa kujazwa.
It is my year.
Mwaka wangu.
I say it is my year.
Mwaka wangu.
Ni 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 mwaka wangu.
My year of occupying.
Wa Wa kujazwa.
My year of occupying.
Ni mwaka wangu Wa kujazwa.
My year of filling.
Ni mwaka wangu Wa kuponywa.
My year of populating.
Wa year Yes.
My year of replenishing.
Yes. Yes.
My year.
Mwaka wangu.
My year.
Mwaka wangu.
My year.
Mwaka wangu.
My year.
Mwaka wangu.
My year.
Ni mwaka wangu.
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 My Lord.
Yeah.
My God.
Mungu wangu. Yeah. Shakatabaya.
My year wa kujaza.
Rapa. Mwaka wangu. Yes.
Mwaka wangu wa kujaza na kujazwa.
Yes. Wa kujaza Na kujazwa.
Ni mwaka wangu wa kujaza na kujazwa.
Ni mwaka wangu wa kujaza Na kujazwa.
It is my year of occupying.
Ni mwaka wangu Wa kujaza.
Ninajaza kila eneo.
Yes.
Eneo langu la kibiashara, network yangu inaongezeka.
Ndio. Inaongezeka.
Eneo langu la huduma, network yangu inaongezeka.
Ndio. Inaongezeka.
Eneo langu la masomo, network yangu inaongezeka.
Haya. Inaongezeka.
Mipaka yangu inapanuka.
Yeah. Inapanuka.
Najaza kila mahali palipokuwa na utupu.
Najaza kila mahali Yeah.
Utupu wa mtaji unajazwa leo.
Yeah. Unajazwa leo.
Utupu wa wateja unajazwa leo.
Unajazwa leo. Unajazwa leo.
Utupu wa watoto unajazwa leo.
Unajazwa. Unajazwa leo.
Utupu wa mme wangu unajazwa leo.
Unajazwa leo. Unajazwa leo.
Najazwa leo.
Unajazwa leo.
Leo najazwa.
Unajazwa.
It is my year of occupying.
Ni mwaka wangu Wa kujazwa.
Occupying.
Wa kujazwa.
Occupying.
Wa kujazwa.
Occupying.
Wa kujaza.
Kwa jina la Yesu.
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 Najazwa leo.
Najazwa leo.
Najaza leo.
Najazwa leo.
Najazwa leo.
Najazwa.
Najaza leo.
Najazwa leo.
Kila nilipokuwa tupu, najazwa leo.
Najazwa. Najazwa leo.
Kila palipopungua, najazwa leo.
Najazwa leo. Najazwa leo.
Najazwa.
Najazwa.
Akili njema, najazwa.
Najazwa. Najazwa.
Ufahamu mwema, najazwa.
Najazwa. Najazwa.
Mtaji leo, najazwa.
Najazwa. Najazwa.
Huduma leo, leo najazwa.
Najazwa. Najazwa.
Leo najazwa.
Najazwa.
Leo najazwa.
Najazwa.
Najazwa leo kwa jina la Yesu.
Najazwa leo. Kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, mwambie tu Mungu.
Hey. Kayas. Sheketele masataya. Ikerebasataya. Rimasakatalaboza. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Nitakuwa na semina maalum kabisa kwenye eneo hili la neno la mwaka kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki ijayo. Nataka nifundishe, lakini Mungu ametupa 2025 to be our year of occupying. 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 Neno occupy ni neno pana sana, na andiko ambalo Mungu alinipatia ni andiko lile la Luka sura ya 19 na mstari wa 13, na nataka tusome katika tafsiri ya Kiingereza ya King James Version. Hii ndio tafsiri ambayo ilikuja, ambayo inabeba neno hili kwa ukubwa wake. King James mstari wa 13, sura ya 19 mstari wa 13, ile sehemu ya mwisho, King James anasema occupy till I come. Occupy, yani jazeni, miliki, tawala, kuweni mahali ambapo nimewaweka na muwe watu wenye mguso, people of influence, watu ambao mnaathiri mazingira yale, na muendelee kudumu hapo na kukaa mpaka nitakapokuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wetu wa kujazwa. Sasa tafsiri rahisi ya Kiswahili inakuja neno kujaza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 anasema maneno haya. Mwanzo 1:28. Nitarudi hapa. Mwanzo 1:28 anasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Occupy. Neno occupy. Neno occupy linatafsiriwa kwa maneno kama manne au matano wakati ninafanya study yangu mahali hapo. Neno la kwanza ambalo linatafsiriwa neno occupy ni neno fill in, jazeni, fill in. Lakini neno jingine ambalo linatafsiriwa neno occupy ni neno populate. Populate. Watu wanaelewa ninaposema neno populate, au ongezeni idadi ya watu maradufu. Kwa mfano tukisema mahali hapa pako populate, maana yake hakuna hata nafasi moja ya kukaa, tumepajaza. Hakuna nafasi mbele yangu, hakuna kagepu ka pembeni. Kwa maneno mengine ninachokizungumza ni hiki: mwaka 2025 Mungu anataka katika biashara, kama kuna biashara zinafanyika Kilimanjaro, katika kila laini ya biashara tutakuwa na mtu ambaye ataenda kuijaza. Oh, haleluya. Nafasi za kisiasa tutakuwa na watu wanaenda kuzijaza. Nafasi za uongozi tutakuwa na watu wanaenda kuzijaza. Nafasi za huduma tutakuwa na watu katika ulimwengu wa roho, mahali palipokuwa pamekaa tupu kwa muda mrefu anaenda kujazwa katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Kwa hiyo anasema occupy.
Occupy. Anaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, Mwanzo 9:1 anasema maneno haya. Mwanzo sura ya 9:1, Mungu akawabarikia, akambarikia Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke. Mnajua 2023 ulikuwa ni mwaka wetu wa kuzaa matunda. 2024 ukawa mwaka wetu wa mazidisho au maongezeko. 2025 baada ya kuwa tumeongezeka. Sasa tulikuwa tunakaa kwenye kanyumba kamoja, mtoto mwingine anasema na mimi natafuta kiwanja, na mimi najenga ya kwangu. Tulikuwa na kagari kamoja, mtoto anainuka anasema na mimi nanunua gari. Kwa hiyo ndio maana ya kupopulate, maana ya kuoccupy. Bwana asifiwe. Ngoja nikupitishe katika mistari kadhaa katika kitabu kile cha pale ile neno alilotupatia Luka sura ya 19, Luka sura ya 19 mstari wa 13. Ngoja nikupitishe katika tafsiri kadhaa za Biblia uweze kuona. Angalia katika tafsiri ya SUV Kiswahili ambacho tunasoma. Soma pale tafsiri ya Kiswahili. Luka sura ya 19 mstari wa 13, tafsiri ya Kiswahili. Anasema maneno haya. Anasema hivi, fanyeni biashara hata nitakaporudi. Fanyeni biashara hata nitakapo. Hatuendi kujaza tukakaa tukabweteka. Tunaenda kujaza ila tukifanya biashara. Biashara gani? What God has brought us in this world. Kitu gani Mungu amekuleta kufanya katika ulimwengu huu? Kwa hiyo unapoenda kujaza mahali, unajaza kwa kuendelea kufanya ulichoagizwa na Mungu kufanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika tafsiri ya NIV. NIV anatumia neno hili. NIV anasema hivi, he said, until I come back, put this money to work. Mpaka nitakaporudi, hii fedha, kipawa, karama uliokabidhiwa na Mungu iingize katika matendo. Oh, haleluya. Mgeukie jirani yako, shika mkono, mwambie ile imani yako ya kuanzisha duka iingie katika matendo. Ile imani yako ya kuingia kwenye ndoa iingie katika matendo. Ile imani yako ya kwenda kupanda kanisa iingie katika matendo. Ile imani yako ya kuanzisha kampuni tuione katika matendo. Anasema, angalia katika NIV, anasema put this money to work until I come. Yani tunaiingiza katika vitendo mpaka atakapotukuta. Until I come maana yake sio Yesu atakaporudi mara ya pili tu. Until I come, Mungu akaniambia hivi, watakapokuwa wameingiza hiyo imani katika matendo, mimi nitatokea katika kile anachokifanya. Oh, hallelujah. Until I come. Kwa hiyo endelea kukaa katika hiyo imani mpaka atakapotokea. Tuko sawa? Tuko sawa? The Passion Translation anasema hivi, trade, ile tafsiri ya Passion anasema trade with it and put the money to work until I return. Anasema fanyia biashara na ingiza hiyo fedha katika kazi mpaka pale nitakaporudi tena. Yaani mpaka Mungu, mwaka huu huu ni mwaka wa kazi. Hebu mwambie jirani yako, mwaka wa kazi. Tutapiga kazi mpaka Mungu aje. Hamjanielewa? Oh, haleluya. Wanasema biashara haiendi hapa, nitaamka asubuhi nitakwenda, na kesho yake nitakwenda, kesho kutwa nitakwenda, mtondogoo nitakwenda, nitaendelea kwenda pale mpaka aje. Oh, haleluya. Wananiambia, Mungu ameniambia katika ofisi hii kuna kazi yako. Nitapeleka barua ya kwanza, wataikataa. Nitatuma nyingine tena, wataikataa. Nitapeleka ya tatu, wataikataa. Nitatembelea hizo ofisi, nitaenda na kuwauliza, mliona barua yangu? Watasema hapana. Nitatuma nyingine tena, nitawatumia barua mpaka waniite. Until I come. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia, anasema katika American Standard Version, tafsiri hiyo, anasema hivi, trade ye with it until I come. Fanyia kazi, fanyia biashara mpaka pale ambapo nitaileta. Angalia katika message, tafsiri ya Message hii anaipenda sana Pastor Dennis. Angalia, anasema hivi katika Message, tafsiri ya Message anasema hivi, operate with this. Nini maana ya kuoccupy? Nitazungumza sana katika semina nitakayoanza tarehe 10, 11 na 12. Na ninakwambia usipange kukosa. Haleluya. Maana unajua watu wengi ni mabingwa wa kusherehekea maneno ya mwaka na ambia jui yanamaanisha kitu gani. Kwa hiyo unasherehekea tu, unakuwa na majina, unatengeneza, unabandika kastika. Ili neno sio la stika. Haleluya. Ili neno ni lazima ulielewe, uliingize katika vitendo. Haleluya. Mpaka utakapoliingiza katika vitendo ndio utaweza kuona matokeo yake. Kwa hiyo lazima sasa tafsiri ya kuoccupy nyingine anasema operate with this until I turn. Endelea kufanya kazi nayo mpaka pale nitakapokuja. Wamekwambia wewe tumbo lako halishiki mimba, endelea tu kukutana na mme wako mpaka mimba itakapoingia. Naendelea tu. You don't care, wewe endelea tu. Hebu mwambie yako endelea tu. Huyu dada anakuambia mimi wewe sio mme wangu, endelea tu kumtokea. Endelea tu kumsemesha. Unamsemesha mpaka yani yeye mwenyewe maneno anayosema yanamgeuza. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie tegemea fujo mwaka huu. Mwambie tegemea fujo mwaka huu. Kwa sababu kama Mungu kaniambia nitakuja, nitakwambia. Kesho ukinipiga kibuti narudi tena kesho kutwa nakwambia. Siku inayofuata narudi tena nakwambia. Nitakwambia mpaka unielewe. Naenda shule unaanza kusoma, unapata discontinue, una enroll tena. Unapata supplementary unafanya, una disco, una enroll tena. Unafanya, tutafanya mpaka Bwana atakapokuja. Mnielewi nyewe watu. Bwana asifiwe. Ni mwimbaji unaimba, unaimba off key. Utaimba na kuimba tena. Nitaimba na kuimba tena. Nitapiga vyombo na kupiga tena mpaka inyooke. Hebu mwambie yako itanyooka tu. Until he come. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika tafsiri ya Amplified anasema hivi, ile classic, ile Amplified ya kawaida anasema hivi, do business with this until I return. Endelea kufanyia biashara mpaka nitakaporudi. The English Standard Version yeye anasema engage in business. Engage. Yani huu mwaka sio mwaka wa kusema hakuna kazi. Kwa hiyo unalala kwenye TV na nyumbani, alafu unaamkia kwenye TV, unakaa unashinda kwenye TV, alafu jioni unalala tena unaamkia kwenye hapa tuna engage. Mwambie yako tuna engage. Mwambie yako nina engage. Nini maana ya kuengage? Ninaenda Mbuyuni. Oh, haleluya. Nakuta watu wanapanga nyanya na mimi naanza kuengage, kuwasaidia kupanga nyanya. Oh, haleluya. Naenda Memoria nakuta watu wanakata mabel, wananyosha nyosha nguo na mimi nawasaidia kunyosha nguo. Sina mtaji lakini nawasaidia. I engage. Oh, haleluya. Mwambie jirani yako nita engage. Hiyo ndio maana ya sasa usikose semina yangu. Mwambie yako usikose semina ya pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Engage. Eh? Engage. Engage, engage. Anasema engage in business until I come. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Amplified ya classical Amplified, Amplified Classical Edition anasema maneno haya. Anasema buy and sell. Mwaka huu tutakuwa ni mwaka wa kununua na kuuza. Amnielewe? Nyie amnielewe? Nasema hivi tunanunua na kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani nitaenda kununua nguo zangu mwenyewe za kuvaa, nikifika nyumbani sizielewi, kesho naziuza. Oh, haleluya! Mpaka Bwana aje. Buy and sell with this while I go, then I'll return. Endelea kuuza na kununua wakati nimeondoka mpaka pale nitakapokuja. Mungu ameniahidi ya kwamba mwaka huu atatembelea maisha ya watu katika maeneo mbalimbali ya maisha yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nisimalize sana uhondo wa somo langu, lakini nimalizie na tafsiri hii, The New Living Tafsiri ya New Living anasema maneno haya. Angalia New Living. Hii nimeipenda sana. Anasema hivi, invest this for me while I'm gone. Yaani wekeza. Wekeza hii kwa ajili yangu wakati nimeondoka. Yaani kama huwezi kufanya chochote, wekeza. Mwambie jirani yako wekeza. Mwaka huu ni mwaka wa uwekezaji. Tutawekeza kwenye kilimo, tutawekeza kwenye mifugo, tutawekeza kwenye huduma, tutawekeza kila eneo. Tunawekeza. Mambo, mimi sijui kufanya biashara, ila wewe unafanya biashara, hela yangu mambo hii hapo. Kafanya biashara, ukipata faida tunagawana. Yaani hapo nimewekeza. Oh haleluya. Sijui kufanya biashara ila wewe unajua, nakupa hela, yaani nawekeza. Bwana Yesu asifiwe, tunawekeza. Mwambie jirani yako tunawekeza. Mwambie jirani tunawekeza. Anasema hivi, wekeza, invest this for me while I'm gone. Na Mungu atarudi, iko siku atarudi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipange kukosa. Sasa kuanzia tarehe 7, tarehe 6 mpaka tarehe 12 nina semina ya wiki nzima ambayo nimeigawanya ifuatavyo. Ni muhimu sana ukaelewa, maana usipoelewa utamisi, kwa sababu katika semina hii yote nitakuwa nazungumza tu katika neno hili la mwaka. Sehemu ya kwanza ya semina hii nimeiweka mahususi kwa wale ambao wanataka kuleta ubora katika vitu wanavyovifanya. Mambo ya kufanya biashara hazina ubora mwisho mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tarehe 6 na 7, tarehe 6 na 7 nitafanya kusanyiko la watu wanaitwa Bezalel. Bezalel. Bezalel ni wale watu ambao wamepewa jukumu la kimbingu la kufanya kitu katika ulimwengu huu. Inawezekana ikawa ni biashara, inawezekana ikawa ni muziki, inawezekana ikawa ni kitu fulani ambacho Mungu, kilimo, vitu vya jinsi hiyo, huduma amewekeza Mungu ndani yako. Hawa ni akina Bezalel, na nitakufundisha na utaona. Lakini tutajifunza namna ya kufanya kile Mungu alichonituma kufanya kwa ubora, with excellence. Kwa tutazungumza sana excellence in ministry, excellence in what you do. Tutazungumzia ubora katika kile ambacho unatakiwa kufanya. Sasa Mungu ametuambia tu occupy. Hatuendi shagara bagara. Huwezi ukaweka kibiashara cha ovyo ovyo, mwenzako kaweka pale biashara superb, alafu tunategemea wewe utakuja kuuza yeye asiuze. Haiendi hivyo, lazima iwe ya ubora. Oh haleluya. Huwezi ukaanzisha kanisa limekaa limepinda hivi, mwenzako kaweka kanisa hapo, watu wanakaa kwenye viti vya kuzunguka namna hii, alafu ukategemea watakuja kanisani kwako waende waache kwenda kwenye ile kanisa. Umeshindwa kuwekeza kwenye mziki, hawatakuja, vijana watakukimbia tu. Watakuja kwenye kanisa ambalo kuna mziki mzuri unapiga na wanadance namna hii. Maana hawawezi wakaenda pub, hawawezi wakaenda kwenye night club. Kwa hiyo wanatafuta mahali fulani watakapokaa wanadance namna hii. Oh haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazungumza excellence in ministry. Oh haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana uweze kwa. Kwa hiyo tarehe 6 na 7 nitakuwa na watu hao. Kwa hiyo wewe unajua una huduma, unajua ni mtendakazi, unajua kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako, hujajua kusudi la kuzaliwa kwako na unatamani kujua kusudi la kuzaliwa kwako na ulifanye kwa ubora na kwa mafanikio, uinuke, haleluya, ushangaze ulimwengu. Oh haleluya. Maana kuna watu wakiona wameinuka wanaanza kuwaita Freemason. Shida wameshindwa tu kuelewa ya kwamba kuna ubora ambao walipaswa kuuweka, hao watu wameuweka, unatoa matokeo. Bwana asifiwe sana. Sasa hizo siku mbili tu nitafundisha katika eneo hilo. Alafu hiyo itakuwa Jumatatu na Jumanne, Jumatano na Alhamisi ambayo itakuwa tarehe 8 na 9. Hebu mwambie jirani yako 8 na 9.
8 na 9.
Mwambie tena 8 na 9.
8 na 9.
Kati ya vitu Mungu anavichukia ni choyo. Hebu mwambie jirani yako choyo.
Choyo.
Choyo. Watu wengi sana you don't expand na hamwezi mkafanikiwa. Sikiliza, kuna utajiri lakini kuna utajiri utishao. Hamjanielewa? Nasema kuna utajiri na kuna utajiri utishao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna gari na kuna chombo cha usafiri. Kuna nyumba na kuna mahali pa kulaza kichwa. Sasa hamjanielewa? Jumatano na Alhamisi nitakuwa nabadilisha mindset yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kukuingiza mahali unapataje utajiri. Biblia inaposema kuna hazina za gizani, unazipataje hazina za gizani? Hivi ulishawahi kuona mtu kuna kitu unakihitaji alafu roho inamvamia anakichukia ili akupatie wewe? Ulishawahi kuona hiyo? Hiyo ndio nataka kuizungumza.
Roho ambayo itawafanya watu vitu ambavyo wewe unavihitaji watavikinai ili wewe uvipate. Kama ni kazi kwenye ofisi, mtu ataichoka kazi, ataandika barua ya kuacha ili wewe uajiriwe. Lakini ili uijue hiyo, lazima ujue kitu kinaitwa kingdom financing. Mungu hatoi kwa sababu anatoa, anatoa kwa sababu anajua atanufaika katika alichokupatia. Kama Mungu hajui kwamba atanufaika, sahau kwa habari ya kupata. Kwa hiyo Jumatano na Alhamisi, hebu mwambie yako Jumatano na Alhamisi nitazungumza kingdom finance, nitazungumza kanuni za kifedha na mafanikio ya kifedha katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Alafu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki ile, sio wiki hii. Hiyo ni tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 10, 11 na 12. Nitazungumza sasa kwa habari ya neno hili la mwaka. Sasa wewe shauri yako, kaa usubiri neno la mwaka. Haya mengine yanakupita, utatuona wenzako tuna occupy. Oh, haleluya. Utaona ninaongeza kiwanja kingine, najenga nyumba nyingine. Wewe utaniona nanunua na gari jingine. Wewe umekalia tu baskeli na pikipiki na bodaboda. Asante kwa sababu Mungu sio Asumani na Mungu sio John. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anatenda kwa sababu tumekuwa na maarifa na amekuwa na ufahamu. Bwana asifiwe sana. Shauri yako, kaa tu hivyo shauri yako, utanielewa tu. Bwana asifiwe sana. Nakwambia in the next mpaka tutakapofika mwaka 2030 tutaelewana tu. Nakwambia tutaelewana tu. Tutaelewana. Wewe endelea kuwa kichwa rungu ujidhani ya kwamba umefanikiwa, nakwambia hujafanikiwa. Mwambie jirani yako hujafanikiwa. Hujaona utajiri. Wewe hujaona utajiri. Nakwambia hujaona nini? Wala hujawahi shika hela. Kama ulikuwa unadhani umeshika hela, hujawahi kushika hela. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikutana na mtu mmoja akaniambia sisi tuna mtaji kiasi kwamba tunatafuta wanajiita financing unlimited. Yaani taja kiasi chochote cha mtaji unachokitaka sisi tutakupatia. Na hatuna watu wa kuwapatia. Sasa wewe unasema umeinvest milioni 2 kwenye duka, alafu unasema nina hela. Achana hizo. Acha hizo. Si sasa situkani hiyo hela yako. Nakwambia kuwa badilika. 2025 tunataka ku occupy. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi wewe umeshawahi kuona kuna mtu mmoja tu anajenga kanisa lake mwenyewe la kuabudia, na watu wengine kule kwa mama mdogo wanajenga nyumba yao ya ibada, mtu mmoja tu, alafu wewe unajilinganisha pamoja naye, unasema na wewe umefanikiwa. Nataka tufike mahali hapo. Mwambie yako nataka tufike mahali hapo. Nasema nataka tufike mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio level ya kuoccupy. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alafu tarehe 13, 12 Jumapili, tarehe 12 Jumapili nitawapa fursa watu ya kuweka wakfu mipango walionayo. Sasa mipango siiweke Jumapili hii wakfu. Maana nikiweka wakfu Jumapili hii watu wengine akili bado zimepinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninakupa wiki hii na wiki ijayo. Waza mipango yako vizuri, andika kwenye karatasi. Alafu tarehe 12 ninaiweka wakfu. Haleluya. Na tarehe 12 nitafanya kitu kingine cha msingi sana. Nitakupa nafasi ya kuwa partner katika ufalme wa Mungu. Kama unataka kusimama na Kingdom Financing, unataka kuwa sehemu ya kile Mungu anachokifanya, nitakuwa na fomu maalum ambayo nitakupatia kile ambacho natamani ufanye kwa ajili yako. Kwa hiyo anza kuomba. Mungu anawekeza mahali anapojua atapata. Kama hapati, hawekezi. Shauri yako. Wewe kama ulikuwa unafikiria Mungu ni mjomba, anatoaga toaga tu, utanielewa tu hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaelewa kwa nini Suleimani alibarikiwa na alikuwa anaweza akachinja ng'ombe karibia 30,000 kwa siku moja kama chakula chake, na wakati wewe unakosa hata nusu kilo ya nyama. Ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Haya mambo sio bahati, sio bahati nasibu. Haya mambo sio mambo ya bahati. Haya ni mambo ya kujua kanuni. Kwa hiyo wiki hii hiyo inakuja, nataka nitibue akili yako, ni kupandisha hasira. Hasira ya kufanikiwa, hasira ya kumiliki, hasira ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nataka nikupandisha hasira ya nini? Ya kutawala. Hebu mgeukeje kumwambia hasira ya kutawala. Nasikiliza, kuna watu mwaka huu wanahama kwenye mitaa fulani, tutawahamisha. Atake asitake atahama. Sasa na wewe jiweke kiasala hasara, hata wewe tutakusomba tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Wewe jiweke kiasara tu, utanielewa. Utanielewa wakati mtu anapokuja kuinunua biashara yako, atakupa the offer you can never refuse. Anakupatia ofa ambayo huwezi ukapinga, huwezi ukaikataa. Anakuwekea hela mbele yako ambayo huwezi ukaikataa, na utaama tu mwenyewe kwa kutaka kwako mwenyewe unahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hizi wiki, hiyo wiki inayokuja ni very fire. Nataka nizungumze na nitazungumza very prophetic, very anointed, ili kuhakikisha kwamba tunakuhamisha kwenda mahali Mungu anataka twende. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Heri ya mwaka mpya 2025. Haleluya. Alafu mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie welcome in the world of working. Karibu katika ulimwengu wa kufanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utanielewa hapo. Yaani mwaka huu lazima kieleweke. Oh, haleluya. Na tutazitembea katika kanuni za kimungu. Ngoja niishie hapa nisimalize uondo wa semina yangu itakayokuwepo hapo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Pata nafasi kuhakikisha kwamba unatembea pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tarehe 12 nitaombea mipango yako na nitaianoint na kuweka mafuta, kuiwekea mafuta, na Mungu akubariki sana ukiwa unafanya hivyo. Lakini zaidi sana nitatamani kuwa na watu ambao watajiwekeza katika ufalme wa Mungu kwa mwaka 2025. Ujisikii kufanya sio lazima. Mwambie jirani yako ujisikii kufanya au lazimishwe. Bwana asifiwe sana. Ila 2030 tutaelewana. Wakati tunaimaliza hii season ya miaka 8 Mungu alionipatia, tutaelewana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu sio dhalimu. God is going to distinguish people. Anaenda kuwatofautisha watu na watu wengine. Mungu sio dhalimu. Kwa hiyo tujipe tu nafasi, tujipe tu sehemu ya kuruhusu Mungu afanye kile ambacho Bwana anakusudia kufanya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasimama pale ulipo, kamata sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka zetu sasa. Shika tu sadaka yako. Mtu mwingine alikuwa anasema pastor anaongea sana, siamalize tena tukalale. Yaani nilikuwa nahakikisha huko barabarani pako salama kwanza ndio uende. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa shika sadaka yako ili tumtolee Bwana. Haleluya. Shika sadaka. Shika sadaka. Umelipokea neno la the year of occupying, mwaka wa kujazwa. Unamwambia nini Mungu kwa habari ya sadaka yako ya kwanza kwa mwaka huu? Unatoa sadaka gani ya kwanza kwa mwaka huu? Shika sadaka yako. Isemeshe, semesha tu sadaka yako. Speak to it. Zungumza nayo. Semesha tu sadaka yako. Semesha tu sadaka yako. Semesha tu sadaka yako. Isemeshe, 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 isemeshe. Baba, asante. Asante kwa kunipa nafasi ya kuuona mwaka 2025. Asante kwa kuwa umetuambia ni mwaka wetu wa kuoccupy, mwaka wa kujaza. Kama kuna mahali popote tulikuwa hatujajaza, Baba, tunajazwa. Jina letu litasikika kila mahali ambapo alikuwahi kusikika katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu, leo tumepata fursa ya kwanza ya kutoa sadaka yetu ya kwanza katika mwaka huu, ambayo ni limbuko katika mwaka huu. Baba, tunapoinyosha kuingia katika chombo cha sadaka ili kuitoa, tunaomba ukaipokee Bwana. Tunapotoa katika akaunti ya benki au katika lipa namba ya Tigo Bwana, Baba, tunaomba mkono wako ukaipokee sadaka hii, na Bwana ikawe ni mbegu ya kutupeleka katika utimilifu wa neno ambalo umeliachilia kwetu kwa mwaka huu. Asante kwa 2024 ambao ulikuwa ni mwaka wetu wa mazidisho, ambapo tumeona mazidisho katika maeneo mbalimbali. Tumeona ukituongeza katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, na sasa unatuambia tunaenda beyond kuongezwa, tunaenda zaidi ya kuongezwa, tunaenda katika maeneo ya kujaza. Msaidie kila mmoja anayetoa sadaka na hata yule asiyekuwa na sadaka, msaidie pia Mungu. Mwaka huu natangaza mwisho wa kukosa sadaka katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati atakapokuwa anatokea katika ibada, atakuwa na kitu cha kukutolea Bwana. Atatoa zaidi ya vile ambavyo wanadamu wanafikiri atatoa, kwa sababu mbingu zitamfungukia katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu, watakapokuwa wakiondoka alfajiri hii, natamka baraka ya kimungu. Nakataa ajali, nakataa uharibifu, Nakataa kuporwa au kuibiwa kwa namna yote ile. Ninakataa kupoteza chochote katika maisha yao. Ninatangaza mwaka huu ni mwaka wetu wa kazi, na ili tufanye kazi, viungo vyetu vyote vitakuwa salama. Hatutapoteza kiungo chochote, hatutapata ajali yoyote, hatutapoteza fedha yoyote, kwa sababu tunahitaji fedha hiyo kwa ajili ya kazi. Mungu, asante kwa kuwa unaenda kuwabariki watoto wako, unaenda kuwaongeza na unaenda kuwazidisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.